Naam, sasa tuelekee kule Songea ambako timu ya Mtibwa Sugar imeibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Majimaji ya Songea, mchezo uliofanyika katika uwanja wa Majimaji. Ni mechi ya tatu sasa mfululizo kwa timu ya Majimaji kufungwa. Tuungane na Hamza Mashore.
Dakika 30 kipindi cha kwanza, Mtibwa Sugar wakapata goli la kwanza lililofungwa na Stamili Mbonde. Kipindi hicho hicho cha kwanza dakika 40, Mtibwa Sugar wakapata goli la pili lililofungwa na Rashidi Mandara. Na goli la Majimaji la kufutia machozi likapatikana kipindi hicho hicho cha kwanza dakika 45 lililofungwa na Bahati Ngonyani. Hadi dakika 90 zinamalizika, Mtibwa Sugar wametoka kifua mbele kwa mabao mawili huku Majimaji wakichechemea nyumbani kwa bao moja. Baada ya mpira kwisha, nikazungumza na kocha Mtibwa Sugar Salumu Mayanja.
Kweli mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Tumecheza mechi ya ugenini, lakini wenzetu wamejaribu kujitahidi wasipoteze mechi. Kikubwa nachomshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza vijana wangu, tumeweza kumaliza mechi tukiwa tumepata ushindi wa pointi 3. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema tulianza ligi tumepoteza game ya kwanza, lakini game mbili zilizofuata tumejaribu kutafuta pointi 6 na tumeweza kuzipata. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kufanya marekebisho ya baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo wa leo, na kuona mechi inayokuja tunacheza kwenye kiwango kilicho kizuri zaidi.
Lakini viongozi wa klabu ya Majimaji hawakuwa tayari kuzungumzia.
Naam, mtazamaji wa TBC, huyo ni Hamza Mashore kutoka huko Songea akizungumzia mchezo wa leo. Lakini michezo mingine ni timu ya Mbeya City ikibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mbao FC, timu ambayo imepanda daraja msimu huu. JKT Ruvu ikiwa katika uwanja wake nyumbani kule Mabatini ikitoka suluhu na timu ya Africa Lyon, timu ambayo nayo imepanda daraja msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom.